Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa tafrija ya chakula cha mchana alichowaandalia watu wenye ulemavu zaidi ya 4,000.
Penye upendo na mshikamano wa kitaifa ama wa jamii, watu wenye ulemavu hawezi kupata matatizo kama wanavyopata sasa. Kwa hivyo imani yangu, sala yangu ni kwamba tuombee jamii yetu, tuombee taifa letu, tuwe na upendo na mshikamano. Vinginevyo watu wenye ulemavu watapata matatizo mengine yakiwa ni mabaya sana kama unyanyapaa.
Dr. Mengi ambaye amekuwa akiandaa tafrija kama hiyo kila mwaka kwa miaka 22 sasa, pia amempongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutambua uwepo na uwezo wa watu wenye ulemavu kwa kuwateua kushika nafasi za juu za uongozi wa nchi.
Imani yangu, sala yangu ni kwa Mheshimiwa Rais ataendelea kuwapa watu wenye ulemavu wengi na wengi zaidi madaraka katika serikali na katika mashirika ya serikali au mashirika ya umma, pale ambako wenzetu wenye ulemavu wana uwezo wa kufanya kazi mbalimbali.
Dr. Mengi aliwaongoza wakurugenzi na wafanyakazi wa makampuni tanzi ya IPP kugawa chakula na vinywaji mbalimbali kwa watu wenye ulemavu. Akitoa shukrani, makamu mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu nchini SHIVYAWATA Bi Umi Hamisi Nderiananga ameiomba serikali na jamii kwa ujumla iwasaidie watu wenye ulemavu kukabiliana na changamoto mbalimbali zikiwemo ukosefu wa elimu, kunyanyapaliwa, ukosefu wa ajira, uhaba wa nyenzo za watu wenye ulemavu na ukosefu wa mitaji wa biashara ndogo ndogo.
Kukosekana kwa mitaji kumesababisha kuwepo kwa wimbi kubwa la watu wenye ulemavu ambao wamekuwa ni ombaomba kila kukicha. Mimi kama kijana wa Kitanzania na kijana ambaye nimebahatika kupata elimu na kijana ambaye ni kijana mwenye ulemavu, naumia sana kuona tuna watu nchini ambao wapo vizuri kivipato, wapo vizuri kielimu, lakini bado tunakuwa na lindi la ombaomba. Hakika hapa naishauri jamii nzima ya Kitanzania tushikamane, tuwasaidie watu wenye ulemavu waweze kupata mitaji ili waweze kujikidhi kiuchumi.
Kama ada, tafrija hiyo imeambatana na burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali maarufu hapa nchini.
Jiangalie, mama jiangalie, wecheza jiangalie, sema jiangalie, we dada jiangalie, wecheza jiangalie, mama sote za mchawi.
Kata tiba kata, kata kiuno kata, kiuno chako mwenyewe, wala ukuwazi. Taratibu, taratibu, taratibu. Sema woyo woyo woyo.